Kwanza ningependa kujipongeza, nimeweza kufikia subscribers 200 ambapo ilikuwa ni target yangu kwa mwezi huu wa February. So a lot has been going on recently na last 2 days, not last 2 days actually, it's yesterday. Mwanangu alitimiza miaka 3 and I was super excited. Yeah, yani hatukuwa, yani I was very excited, very emotional, na napenda tu kumshukuru Mungu aendelee kumkuza mwanangu, aendelee kumpambania, aweze kufikia malengo, awe mtu mwenye hekima na busara. Unajua kama mzazi unamwombea mtoto wako maneno mengi sana ya heri, lakini mimi sijui, lakini Mungu amekuwa ni mwema sana. Yani God has been very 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 faithful. When I speak of my son, ni mtoto ambaye yuko very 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 charming, yani mchangamfu. Kwa mara ya kwanza kama hajakuzoea anakuwa na ile aibu, ana aibu fulani ambayo anakuaga nayo, yani kama anataka kuongea lakini hataki, kama anataka kucheka lakini hacheki. Hiko kitu cha kwanza. Lakini pia ni anadeka, hasa akiwa na mimi mama yake, ni anadeka, yani ni anadeka. Kwa hiyo kusema ukweli, tulimfanyia tu birthday ya shule, na shuleni kwao hawakuweza kuruhusu vyakula, sijui juisi, sijui nini. Kwa hiyo it was just a simple birthday, lakini it made him very happy. Nikafurahi ya akasherekea, walimu walimuimbia vizuri sana. Ambacho napenda kumwambia mwanangu, ujumbe ambao nampa leo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024. Pengine atakuja kuiona hii video akiwa ameshakuwa, lakini ya kama ambavyo jina lake linamaanisha kuvuka, na mimi pia kama mama yake namuombea avuke kwenye kila kihunzi, avuke katika nyakati zote za majonzi, avuke katika milima, avuke katika madaraja yote yatakayokuja kwenye maisha yake, avuke katika kila hatua ngumu, avuke katika kila hatua nyepesi, yani avuke katika vipindi vyote ambavyo ataona kwamba kwa nguvu ya kibinadamu ameshindwa, lakini atavuka kama ambavyo jina lake linamaanisha. Na kitu kingine ambacho napenda kumwambia mwanangu kwa mwaka huu 2023, nimemdedicate Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, nayo inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wakati anavuka vihunzi, wakati anavuka mateso, wakati anavuka nyakati za majonzi, nyakati za shida, akumbuke kwamba Bwana ndiye mchungaji wake. Akimtegemea Mungu hatapungukiwa na kitu. Yaani sijui niiweke vipi, lakini kwa uchache tu, yani napenda kumwambia hivyo. Na vile vile mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Wakati anavuka hivyo vipindi, Akumbuke kwamba avuke akiwa na imani ya kwamba Bwana Mungu atatenda, na akishatenda atakwenda kupumzika kwenye tumaini lake. Atavuka na kusahau yale yote aliyopitia, kipindi kile vigumu vyote atavisahau. Ataenda kupumzika akiwa na nguvu mpya ya Bwana, akiwa na nguvu mpya ya Yesu ndani yake. Mungu atampa baraka tu, yaani baraka baada ya vile vipindi zitatiririka sana sana sana. Na mimi siwezi kuwa mama mkamilifu na wala sio mama mkamilifu, lakini nimefurahi, nina furaha kwa kuwa amechagua mimi niwe mama yake. Sometimes huwa nafikiria kwamba I don't deserve him. I just think that I don't deserve him because he is too cute for me. He's too cute for me. Sijui, lakini amekuwa ni alama ya ushindi kwangu kama mama yake. Ameweza kunipa nguvu na matumaini kwa namna ambavyo pengine yeye kama mtoto hawezi kuelewa au hawezi kuona. Naweza kuwa nimepitia magumu mengi sana kwenye mihangaiko au maisha yamenichanganya, lakini ninaporudi nyumbani nikimuona mwanangu ananikimbilia, anakuja kuniwao, guys, that is the best feeling. Naamini kama wewe ni mama unaijua hii hisia. Yaani akishakuja akikuwawa, akianza kukubusu, yani automatically unasahau shida zote za dunia. Kwa hiyo ningependa niseme mengi lakini yeah, he's a very amazing child, na ningependa tu ajue kwamba I will always be here to support him. I'll always be here to cheer him up. I'll always be his number one fan, and I'll always be there for him in whatever situations we are going through. Najua kwamba sasa hivi familia yangu haipo kwenye kipindi kizuri. We are having ups and downs, lakini I'm very strong because of him. Travis, Mama loves you and I wish you all the best in life, mwanangu. Na huu ni ujumbe wa baba yako ambao amekutumia kwenye birthday yako ya miaka 3. We just miss him as babake hayupo Tanzania, so yeah. It's like spending the first birthday without him. We truly miss him. Yani, yeah, tuna miss sana. Kwa hiyo, Daddy loves you, Mama loves you. So thank you guys for catching up with me. Kama bado huja subscribe, I'm humbly requesting you to just take your 5 seconds and kubonyeza here ili uweze kusubscribe. Na asante sana. Today I'm just feeling emotional and yeah, whatever the case. Until next time. Ciao.